Mtazamaji wa PMTV, hapa unaposhuhudia ni mazoezi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wapo katika uwanja wa Liti wakijiandaa na mchezo wao dhidi ya klabu ya Ihefu, wao wakifahamika hivi sasa kama Singida Black Stars, lakini katika makabrasha ya TFF bado wanafahamika kama Ihefu na ndilo jina ambalo linatumika katika makabrasha yote ya ligi kuu ya soka ya NBC. Wao hivi sasa wanatumia uwanja wa Liti kama uwanja wao wa nyumbani, na hapa ndipo ambapo mchezo wao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba utafanyika, na kama unavyojionea mnyama anaendelea kufanya mazoezi ya msingi kabisa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo. Hao ni wachezaji wakiwa wanaendelea kwenda kupokea kile ambacho kocha Benchika amewaandalia kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho. Kumbuka kwamba mchezo huu unakuwa ni mchezo wa pili Simba kucheza katika uwanja huu, kwani mchezo wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya Singida Big Stars ambao hapo mwanzoni walikuwa wanautumia uwanja huu kabla ya kuhamia kule CCM Kirumba, na mchezo ulimalizika kwa Simba kupata ushindi wa mabao 2-1. Bao la ushindi la Simba likiwekwa kimiani na nyota wa zamani wa Simba Moses Phiri ambaye alipokea pasi nzuri kutoka kwa Luis Jose Miquissone katika upande wa goli hili hapa unalolishuhudia, goli la kusini mwa uwanja huu wa CCM Liti. Na toka hapo Simba wanarejea tena hapa wakiwa na rekodi ya ushindi katika uwanja huu hivi sasa wakiwa wanaangalia namna ya kuweza kuongeza rekodi yao na kile ambacho kinaweza kikafanyika katika uwanja huu katika mchezo unatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 13, yani Ijumaa ya hapo kesho majira ya 10 kamili jioni. Clatous Chota Chama Triple C yuko hapo, Enoch Inonga Baka, Abdallah Hamisi, lakini vile vile Hussein Abel huyo aliyegusa mpira, Fred Michael Koublan, Fredi unaweza kumuita Fredi funga funga, Saido Ntibazonkiza Chama wanaendelea kupiga rondo ile ama Zubeisha Bwege kwa lugha ambayo inafahamika zaidi katika uwanja wa Liti CCM hapa mkoani Singida. Zamani uwanja huu ulikuwa ukifahamika kama uwanja wa Namfua na klabu ya soka ya Singida United ilikuwa inautumia uwanja huu, baadaye ikaja kuitwa Singida Big Stars kabla ya kuhamia kule mkoani Mwanza na hivi sasa unatumiwa na Ihefu.